Bwana, karibu tena katika channel yetu ya 4K Creative. Leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kudesign poster kama hii unavyoiona hapa. Nitakuonesha hatua kwa hatua nilivyoidesign mpaka kufikia muonekano kama huu hapa. Hatua ya kwanza tutaanza na new document kama unavyoiona white. Baada hapo tutakuja kwenye hii icon, tutakuja tuta add new solid. Baada ya new solid mimi nilitengeneza ilikuwa ni light blue ambayo inaonekana kwa mbali. Baada hapo nita select okay. Hatua tunaofuata tutakuja tutatengeneza hizi rectangle. So tutakuja kwenye icon yetu hapa, tutakuja tuta add rectangle tool, na baada hapo nitachora shape yangu kama hivyo. Baada hapo nitakuja nita change color, nitakuja nita add yellow. So kama hivyo, na baada hapo nitakuja kwenye edit, nitakuja kwenye free transform. Hii inakupa uhuru wa kutransform chochote kile ambacho unachokifanya, lazima utumie free transform ku transform object yako yote ile ambayo unafanya kama ni design. Baada hapo mimi nitairotate mpaka usawa huu hapa, nitakuja nitaiweka mwisho hapa kama hivi. Baada hapo nita select okay, nita select okay, nitakuja kwenye nita right click hapa, nitakuja nita duplicate layer. So nitazifanya kuwa layer mbili, moja nitakuja nitaishusha chini kama hivyo. So mpaka hapo tunaweza tukawa tumeona tumeshapata hizi layer mbili juu na chini. Baada ya hapo tutakuja tutatengeneza hii dark. So hii dark tutakuja tuta add tena rectangle nyingine. Kuja tutaingia kwenye rectangle tool, kuja tutachora rectangle nyingine kubwa kidogo, na baada hapo tutakuja kwenye color, tutakuja tutaichange, tutatengeneza dark kama hivyo. Hatua inayofuata tutakuja kwenye edit, tutakuja kwenye free transform kama hivyo. Baada hapo nitakuja nitaifit humu, nitakuja nitaisogeza hapa, nita adjust huku ifit na huku, so kama hivyo. Baada hapo nitakuja nitaishusha chini ili iwe imeingia ndani ya mabano njano yote. Okay. Baada ya hapo, hatua inayofuata tutakuja tutaadd hii inayofuata rectangle nyingine ambayo ina tarehe, mwezi na mwaka. Tutakuja pia kwenye hii rectangle, tutachagua hii rounded rectangle tools ya pili. Hii ndio ambayo una uwezo wa kutengeneza rectangle yako na ukaifanya rounded, yani ikaa kama haina kona kona, ina round pembeni huko. Tutakuja tutachora another rectangle hapa, tuta create kitu kama hichi hapo, na baada hapo tutakuja tuta change color. So na njia rahisi zaidi, kama unahitaji kuipata color hii hii isikuchanganye, unaweza ukaja ukaclick hapa kwenye color, na ukija ukitoka kuna aka ka icon automatically ambako una uwezo wa kuchagua color yoyote ile ambayo unaipenda unaiona hapa kwenye interface yako wakati una design. So unapo click hapa unaweza kuona kapo kamekuja kwenye selected ya njano. Ukiclick hapa unaona kamekuja kwenye dark. Baada hapo unaweza ukaja ukaselect hii color ambayo unahitaji wewe, uka click okay, na ikaja automatically kama hivyo, nakuja unaiweka hapa. Baada hapo utakuja kwenye hizi rounding za corner pixels, hizi zinakusaidia wewe kuiround box yako kwa muonekano wote ule ambao unahitaji wewe ionekane katika muonekano upi. So hizi ndo zinakusaidia wewe kukupa muonekano tofauti tofauti wa designing yako. So baada hapo mimi nita select kama hivyo. Tukija tukiangalia hapa tunaweza tukaona tumeshapata. Baada hapo nitakuja nitaanza kukuonesha hizi layer zingine. Nitakuja nitakuonesha hizi layer zingine. Tutakuja hapa kwenye na tutakuja kwenye rectangle, tuta add rectangle tools, na baada ya hapo tutaanza kuchora tena layer zingine. Oh, sorry. Okay, baada hapo tutachora tena zile line zetu kama hivyo, tunakuwa tumeipata ya kwanza, tukuja tutaiweka hapo. So kuna vitu hapo ambavyo unaweza ukajiuliza, mbona kama zimeishia kwa ndani hivi hichi kitu hiki. So hichi kitu ni niliwahi kuelekeza katika utumiaji wa gradient. Unapoitumia gradient vizuri inakupa njia nyingi sana, yaani unaweza ukafanya graphics ya aina tofauti tofauti na mtu asielewe. Hapa tutakuja tuta add gradient, tutakuja tuta right click hapa, tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye blending option. Baada ya blending option tutakuja kwenye gradient overlay. So hapa imekuja selected kwa sababu nimeshaitumia. Wewe utakachokifanya utakuja kwenye hii icon ya gradient, tuta click hapo na utachagua gradient ya option tatu za kuweka color. Option ya kwanza ambayo ni hii, unakuja una add color yako sasa hii hapa. Ukiselect hapa itakuja automatically. Baada hapo utakuja kwenye icon inayofuata mwishoni, utakuja uta select hapa itakuja automatically, na baada hapo utakuja utachange color inayofuata ambayo ndo ya katikati, utakuja uta select ya njano, utaweka okay.
Mpaka hapo tayari unakuwa umepata kitu ambacho ni muonekano kama huu. Tutakuja tutaiduplicate hii layer, tuta right click, tutakuja tuta duplicate, tutazifanya kuwa layer mbili, moja tutaipandisha juu. Tunachofanya tutarudi kwenye rectangle yetu copy, tuta right click, tutakuja kwenye bending option na tutakuja tuta change huu muonekano. Baada ya kuweka njano, sisi tutaweka white, tunakuwa tumepata kitu hichi hapa. So unaweza ukaona kama hivi. Na baada ya hapo, hatua inayofuata tutakuja kutengeneza hii mistari hii. Tunaitengeneza vipi? Ni simple sana. Tutakuja kwenye layer hii ya chini, tutai right click, tutakuja tutai duplicate kuzifanya layer mbili. Hii ya chini tutakuja tutaitengenezea color ambayo tunaiona hapa. So tuta double click hapa mara mbili, itakuja itafunguka option ya color, na tutakuja tuta click hapa, tutakuwa tumepata color ambayo itakuja kuonekana hapa. So baada hapo tutakuja kwenye edit, tutakuja kwenye free transform na tutaitransform layer yetu kama hivyo. Unaweza kuona tayari tumeshapata hii mistari, na huu wa juu pia tunafanya hivyo hivyo. So tuta double click hapa, tutakuja tuta select hii color, tutakuja kwenye edit, tutakuja kwenye free transform, na baada hapo tutaitransform layer yetu. So tunakuwa tumepata kitu kama hiki hapa. So kuna line ya chini kabisa hii hapa tumeisahau, sorry. Tutakuja tutaadd rectangle pia, tutachora shape yetu namna hii kama hivi. Baada hapo tutakuja tutaishusha chini kabisa, kuja tutaishusha hapo. Hatua iliyobaki ni wewe sasa kudesign, unahitaji kudesign maneno. Okay, sorry. Hatua inayofuata tutakuja tutaweke hii hapa, tutakuja tutamalizia na hii ambayo tunaweza tukaja tukaiduplicate hii, tukaja tukaiduplicate namna hiyo, tukaja tukaiadd hapa juu kama hivyo. So itadepend na wewe na nafasi yako na ukubwa unaohitaji kuufanya ili fit. Na hii ikiwa kama umekuja umeiweka hapa na imebaki inaonekana huku, so ni rahisi zaidi kuifanya ingie ndani ya ile ya nyingine. Baada ya kuishusha chini kama hapa karibu na layer yetu inayofuata, so tutakuja tuta right click, tutatengeneza create clipping mask. Ina maana hapa tutakuwa tumeiruhusu kuingia ndani ya layer nyingine kuliko hivi vile inavyoonekana kama imeishia hivi, hii imetokeza imeendelea. So hapo tukisha create clipping mask itaingia ndani ya hiyo layer ambayo wewe umeicreate kama mask. So baada hapo unaweza ukaja ukaanza kuadd text yako yoyote ile ambayo unahitaji kudesign muonekano wako tofauti tofauti. So mimi nitakuonesha kwa haraka haraka zaidi. Unaweza ukaja hapa ukaweka logo, ukaja ukaweka tarehe, ukaweka chochote kile. So hii ilikuwa ni njia ya kukuonesha interface yenye muonekano mzuri na rahisi zaidi ndani ya Photoshop na ukamfanya mteja akaipenda kazi yako. So hii ilikuwa ni njia ya kutengeneza interface yote ya design na kuelewa baadhi ya tools ambazo nilitumia kudesign hii poster. So usisahau kusubscribe, like na kucomment.